Kweli Mungu ashukuriwe na apewe sifa. Sikujua kama naweza kukutana na wewe mtu mzima ovyo. Yaani kwa makamo yako huyo ulivyokuwa mzee kama mimi, sikujua kama unatumia kinyesi kufikiria.
Wewe kwani una tatizo gani jamani? Mbona hata salamu hakuna?
Nani akusalimia wewe kichwa chako kilivyokuwa na vitu vingi? Kichwa cha Kiafrika, akili ya Ujerumani. Hivyo tulielewana kabisa mwanao unamwozesha nani? Kwa nini uende ukamtafutia mtu mwingine wa kumwozesha? Umeingiliwa na kinini kichwani?
Yaani kumbe hilo ndo tatizo. Yule ni mwanangu, ataolewa na mtu nemtaka mimi. Hakuna wa kunipangia.
Nyie ndo mnaenda kuozesha watoto wanaenda kutolewa kafara. Walichaguliwa mume. Sasa hivi mambo kiganjani, hata akili ya kizamani. Watoto wanapendana, wanazoeana, wanaoana. We unaenda kumwozesha mtu, ukienda kumwozesha kwa zombi. Kwa taarifa yako, mwanao anaweza akafata mawazo yako kwa sababu we ni mama yake. Usitumie umama uzazi wako kumtesa mwanao. Nisikilize kwa makini we kata Nyukwile.
Jamani Yombo, si basi nitalifanyia kazi ndo mpaka watu wasikie.
Jioni nitakuja kwako tuongee vizuri. Acha kwanza niende kwenye kahawa.
Yombo, shikamoo.
Malaba tena bora nimekutana na wewe. Hivi subiri kwanza nikuulize swali we Nuria Lukia. Una akili timamu kweli eh? Hivi unashinda kumwambia mama yako ukweli kuhusu umpendaye mpaka unataka kwenda kuolewa na mtu ambaye umjui? Nitakulamba kofi wewe.
Yombo, sasa mimi nitafanyaje jamani? Mama ndo kaamua.
Hebu tuliza akili wewe, usinitanulie mdomo kama socket ya kuzimia umeme wa nchi nzima. Wewe unashinda kutumia akili. Kwa mama yako haikupa sumu, utakunywa kisa ni mama yako. Hebu tuliza akili nikwambie. Yule guru kauna mwachaje wakati ndio mmeanza naye safari ya mapenzi yenu. Huna la kuongea, nishaongea na mama yako, aache kielele. Kaona pesa akili shamluka. Pesa huwa zinaisha, ila utaenda kuteseka wewe. Ndoa ni amani na furaha. Nenda tu nyumbani, nitakuja jioni kuongea na mama yako vizuri. Acha waluwalu. Abu, tangulia kwenu.